Na Mapesa hapa, shabiki wa klabu ya soka ya Yanga amevalia uzi wake safi bwana, ni uzi wa kimataifa huo. Wismo amerudi kwa mara ya pili tena bwana. Uzi uliopita ama uzi wa msimu huu ulivyotambulishwa, mashabiki walikuwa wanasema ukivaa kuna kali fulani hivi kaubaridi fulani hivi unajisikia. Ulivyovaa umejisikiaje?
Sio baridi tu, hata zambi zenyewe unaona kama mzigo wa zambi umepungua. Unajua bwana Sheria Ngowi, kwa kweli kupitia Yanga hii ametufanyia mambo makubwa sana. Unajua ukizungumzia mafanikio ya klabu ni moja ya vitu ambavyo vinaendeshwa ndani ya klabu, hata kwenye platform za mauzo za kila namna, na pia hata digital sekta zimekaa vizuri, lakini pia hata uquality wa vile vitu tunavyovitumia hususa bidhaa ambazo zinapatikana ndani ya klabu kupitia wadhamini wetu. Kwangu mimi nimpongeze sana Sheria Ngowi, lakini pia niipongeze kabineti ya Yanga. Imekuwa makini kwa kila jambo. Huwezi kusajili wachezaji wazuri sana alafu matokeo ya uwanjani yakawa tofauti na zile jezi walizovaa. Kwetu sisi ni fahari kupata wadhamini wazuri na pia wanatutendea haki kwenye sekta zetu ambazo sisi zinaweza zikawa zinatushawishi ili tuendelee kuipenda klabu yetu. Mimi ni huwa ni mkweli na mwazi. Huwa sipendi kuvaa jezi ambazo ziko low quality na pia hazina muonekano mzuri. Kwangu mimi niwapongeze kwa hili, wamefanya vizuri.
Okay. Kwa haraka haraka ukiangalia hii jezi ni kitu gani ambacho ni cha tofauti umekiona kupitia hii jezi?
Kwanza ina hali fulani ambayo ukivaa unajihisi upo kwenye AC. Yaani hili tu begi labda nitoe niweke hivi ili uweze kuona. Yaani najihisi kama kuna AC, upepo fulani unapita. Jezi ambazo zina viwango vya hali ya juu sana. Kwa hapa Afrika mara nyingi sana jezi hizi huwa hazitengenezwi kutokana na material na gharama. Lakini jezi hii sisi tumeuziwa shilingi 50,000 kwa bei ya kawaida. Lakini kwa kiwango ambacho cha kusema kwamba jezi uzuri wake na jinsi quality ilivyo, kwa kweli bado wametutendea haki. Kwa hiyo utofauti wa jezi hizi na jezi ambazo zilipita, kwangu mimi hii jezi ni rafiki sana. Sasa hivi jua linawaka kweli, hadi chini hapa tukusimama inakuwa ni ngumu. Lakini ndani ya mwili wangu najisikia safi kabisa, hamna cha kwapa inayopumua, hamna cha nini, najisikia amani kabisa.
Hatari sana. Mnavyotaka kutambulisha jezi, wanasema lazima mwasubiri kwanza watani wenu watambulishe, alafu nyinyi mje kupiga kwenye mshono. Wanasema kwamba mnatembelea kiki yao. Wametoa jezi bwana kali kinoma, umeziona?
Hatutembelei kiki yao, ila kitu ambacho huwa kinaendana, unajua soko la biashara mara nyingi sana huwa wana upelelezi wa ndani sana. Soko la biashara huwa wanaangalia siku ya biashara inaendaje na ni nani ambaye ana uquality mkubwa sana jinsi ya kuteka soko. Ndio maana mara nyingi sana huwa wanawahi kutoa ili waweze kudhibiti lile soko letu, lakini huwa inashindikana. Kwa sababu mara nyingi sana tunapotoa jezi na wenyewe wanatoa jezi, lakini kitu ambacho kwao kimeongezeka, jezi zao zina utofauti. Hapa imeandikwa kola ya ile mwanangu wanao kunywaga ile. Limeandikwa bonge la neno kola. Lakini ukiliangalia neno hili, hakika kwangu mimi ninanifurahisha sana. Kwa hiyo utofauti wa jezi za ndugu zetu na sisi au kile ambacho kimeenda kulengwa kwamba huwa tunataka tuwapige bao, ni sehemu ya soko ili kuweza kuangalia kipi ambacho kipo quality. Na huwa tunatoa wazi kabisa, huwa tunatangaza kabisa. Bwana, tarehe fulani fulani tutatangaza kuzindua jezi. Kwa hiyo wanaweza wakaingia kwenye mfumo ili tuweze kuendana nao sawa. Lakini angalia sasa hivi jua kali na leo ni siku ya kazi, lakini watu wanagombania na jezi hapo na saa 10 mpaka saa 11 zitakuwa zimeshaisha.
Bwana, tunaweza tukasema safari hii kwenye jezi za kimataifa mtani wako ameongeza quality.
Hajaongeza quality. Inawezekana labda akachanganyikiwa kwa sababu anacheza kombe waliloshindwa. Yaani ametoa jezi ile ile. Neno lililozidi ni lile kola. Na huku nyuma ile Mo Foundation ndio imetoka basi. Lakini jezi alizotoa ni zile zile. Alafu uquality wa kitambaa na pia na jinsi jezi jinsi ilivyo zitawaumiza sana, hususan humu kwenye kwapa. Jezi zile zimeshonwa zimeziba, hamna hata hewa.
Sasa sijajua ndugu yangu Sunderland aliwaza nini kuendelea kuwapa vitu vile vya jehanamu kama vile vya moto. Unajua sasa hivi nchi yetu sisi tunapendwa sana na mama na tunapendwa na nchi zingine. Kwa hiyo inatakiwa tufanye michezo kama sehemu ya kwetu sisi ya kwenda kufurahi. Unaona sasa ndugu zangu watani, vitu wanavyotolewa ni kweli ni shida kabisa. Zile jezi ambazo zilikuwa za ligi mpaka sasa hivi zimejaa, watu hawataki kuvaa kutokana na jinsi zilivyo, na Sunderland bado kaenda kuwatolea vitu vile vile. Sasa sijajua, waangalia kama ndugu zetu wa Zanzibar ile jezi ya taifa waliona kwamba tusihangaike kwenda wapi wapi, tumchukue Sheria Ngoi kwa sababu ndo ana design jezi nzuri, basi wakaweza kumtumia. Hawa wamekuwa wagumu. Kwa hiyo sisi tunaacha waendelee kuvaa yale majoho yao, waendelee kuungua hivi hivi.
Bwana, tumalizie na hili. Wanasema mnaondoka kwenye ile asili yenu ya rangi ile, mnaondoka safari hii kuna kama kagorodi fulani hivi kamekuja. Azam nao wameshajitokeza hadharani kwamba wamechukua bwana rangi yetu, wamepachika kwenye jezi yao, maisha yanawaendea bwana.
Jezi hizi ziko aina tatu, moja ina nyeusi, hii nyingine ina kama godi fulani na pia nyingine ina kijani.
Wanasema mnaondoka sasa kwenye rangi zenu.
Unajua kuna uwakilishi wa klabu. Ukisema klabu ya Afrika, yani mara nyingi sana inagusa kwenye pande nyingi sana. Hata hapa wanaonunua jezi kwenye hili jengo letu, unaona jengo lilivyokaa vizuri? Unaona eh? Unaona lilivyokaa vizuri? Hii inaonyesha kwamba hii klabu ya watu wote wa Afrika. Kwa hiyo ziko rangi pendwa za watu wa Afrika. Wengine wanashabikia timu zao kutoka nje, lakini ndani ya Yanga wako mashabiki ndani ya Yanga. Yaani wenyewe nao ni mashabiki tena wana wa Yanga. Kwa hiyo design ambayo imeenda kutolewa ya godi ile pale, mimi niseme kwamba moja, tumetangaza utalii. Hapa Tanzania sisi tuna madini gani yanayofanana na godi? Kwa nini tusitende kutangaza? Na sisi wenyewe ndo tunacheza kombe lile kubwa la champion. Sasa tungewapa wale shirikisho, ina maana wangeenda kuishia nyuma tu. Tumeamua sisi kutangaza rangi zetu ambazo rangi adimu na zinapatikana Tanzania ili tuweze kuendeleza ule uchumi wa utalii na vitu vingine, kuendeleza kuweka mambo mengine sawa. Lakini kwangu mimi nimpongeze Sheria Ngoi, tena nirudie kwa kusema rangi alizo design sio kana kwamba tumetoka kwenye reli au tumetoka kule sehemu ambayo rangi zetu mama, hapana, bali tumeenda kuangalia kitu gani wapendwa wanataka sana. Ndio maana unaona sasa hivi klabu yetu imebadilika kwenye kiwango kikubwa sana. Tulikuwa hatuna kadi, tulikuwa hatuna nini, yani tulikuwa hatuna vitu vingi sana, hata wadhamini tulikuwa hatuna, hata zile kadi za elektroniki tulikuwa hatuna. Sasa hivi tumeenda kwenye mabadiliko makubwa sana, hata kwenye jezi pia tunaendelea kwenda kwenye mabadiliko. Ndio maana rangi mama huwa haitoki, lakini rangi za pendwa zingine zinatoka.
Okay. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante. Asante sana.